Kuelekea dirisha kubwa la usajili la 2024 2025, sasa hivi kuna tetesi ambazo zipo tayari za baadhi ya wachezaji kuweza kuondoka baadhi kwenye vilabu, na tunajua kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans wachezaji wa kimataifa ambao ipo tetesi na taarifa kwamba waenda wakapewa thank you ni pamoja na Joyce Lomalisa, mchezaji ambaye ni beki namba 3, na tunajua rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi yupo Kongo kuweza kuleta mbadala wake. Kwa hiyo tayari Joyce Lomalisa msimu ujao huenda tusimuone ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji mwingine ni Gift Fred ambaye ni beki kutoka nchini Uganda, na yeye pia ni miongoni mwa beki ambao msimu ujao huenda tusiwaone ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na tayari tunajua rais wa Dar es Salaam Young Africans yupo Kongo nako kupatafuta mbadala wake. Na nafasi ya Skudu Makudubela tayari nayo huenda kaja kuchukuliwa na mchezaji ambaye anatajwa ni Prince Dube ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Skudu Makudubela. Tunajua Skudu Makudubela tayari mkataba wake unatamatika na tayari zipo taarifa kwamba ameshapata timu nchini Afrika Kusini ambayo ataenda kuitumikia kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans, kwa wachezaji ambao wanatarajia kuacha kwa msimu ujao ni wachezaji watatu tu, ambaye Joyce Lomalisa ambaye anataka kuondoka katafuta changamoto sehemu nyingine, pamoja na mchezaji Skudu Makudubela pamoja na Gift Fred, ili Yanga waweze kuongeza wachezaji wengine watatu waweze wa kupigania, kwa sababu msimu ujao tayari Yanga wanahitaji nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wanahitaji mzaa, wanahitaji kuwa na timu kubwa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo kwamba tayari Prince Dube akipatikana atakuwa anasaidiana na Joseph Guede kama mshambuliaji, na akipata nafasi nyingine mchezaji nafasi ya viungo Dar es Salaam Young Africans tayari wachezaji wanao, na ni nafasi moja ya winga ambayo wanahitaji kutafuta kwa kuhakikisha wanaongeza nguvu, licha ya kuwepo kwa Augustine Okrah, kwa sababu bado anaingia taratibu taratibu kwenye mfumo, kwao watahitaji mchezaji mwingine wa kuongeza nguvu. Kwa kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport TZ.